Asante sana kwa Coca-Cola na mashefu ambao wanatupa kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. It's crazy up in here. We got Coca-Cola. It's your boy Sam here.
It's your girl Suzy aka Suri Baby, na sasa hivi bwana ni time ya story ya town. E bwana, Nikki wa Pili ametia neno katika ugomvi ambao unaendelea, ubifu ambao unaendelea sasa hivi kati ya Young Killer, Dogo Janja pamoja na Young Dee, Young Dar es Salaam.
Of course, Young Dar es Salaam alisema kwamba hataki kufananishwa na Young Killer wala Dogo Janja.
Na waambie na watangazaji wenzako.
Na watangazaji wengine na madj wengine walipate hilo. Of course, baada ya kufunguka hivyo kwenye ENEWZ, Dogo Janja akasema kwamba hataki kumuongelea kwa sababu anabidi homeboy arudi sober house na issue zingine kama hizo. Lakini pia meneja wa Young Dee baadaye akaja akasema kwamba Dogo Janja anapotoka ni Ngarenaro na Ngarenaro hakunaga watu ambao wanaongea ongea kama mabinti. So pakawa na maneno mengi mengi sana hapa katikati, issue ambayo of course imemfikia Nikki wa Pili miongoni mwa rappers ambao unaweza kusema wako very conscious kwenye muziki wao na kwenye maisha yao pia, na yeye ametia neno katika hii beef kubwa ya wasanii hawa ambao wanafanya rap na hip hop Tanzania.
Mimi nasema ukivutana unatengeneza tension, watu wanawafuatilia, lakini wasivutane nje ya kimziki. Yaani kama wanavutana ni sawa, washindane kimziki, wakuze brandi zao, lakini wasije wakaenda personal, wasije wakaenda kwenye familia, wasije wakaenda katika namna ambayo itasababisha mziki upoteze hadhi. Lakini kama wanavutana na wakatumia hiyo kama nafasi ya kukuza brandi zao, kukuza mziki wao na kuongeza mafans, ni hakuna tatizo.
Tunataka tujue kama kuna tatizo hapo. Dogo Janja amesikika akisema Young Dee ni mteja na Young Dee amesikika akiwatukana wenzake. Hapo kuna tatizo?
Mimi naona hiyo kuna tatizo kwa sababu unaanza kuwa personal. Kila mtu na maisha yake personal. Kwa hiyo mimi ningefurahi kuona wanashindana kimziki zaidi. Labda bora utoe comment kuhusiana na mziki. Bana, mimi hiyo level yake ya kuchana mimi naweza kupiga level hii kuliko hii. Hiyo ngoma yake mimi naweza kupiga level hii kuliko hii. So mimi nitapenda ikikaa kimziki, lakini ikiwa personal tena sio ya kimziki. Ni personal, ni kama tu ugomvi wa watu wengine mtaani. Kwa hiyo ugomvi wote personal ni mbaya, unachokoza hisia mbaya, unaleta hasira na pia unaweza kusababisha watu wakashushiana hadhi, kwa sababu mnapokuwa personal mtu anaweza kuchagua cha kusema, na unapokuwa wewe ni mtu maarufu jua ukisema kitu leo akiishi akiondoki. Unapokuwa unajulikana ukasema kitu kwenye public kitabaki miaka mingi sana na watu watakifanyia reference. Kwa hiyo ni vizuri pia kuchagua maneno ya kutumia.
Unataka kutuambia maneno aliyotumia Dogo Janja pengine si sahihi?
Kama unamwataki mtu personal, mimi naona sio sahihi, lakini kama watashindana kimziki it's okay.
Okay.
Yeah.
Dogo Janja amemwambia mwenzake teja bwana. Huyo ni mteja.
Mimi si support mtu kumshambulia mtu mwingine personal.